Ukitafuta hii hapa.
Oh, umempata?
Mhm. Ndio huyo.
Lakini sidhani kama ni yeye. Naona yeye huyu ni mweupe na mama yake ni mweusi.
Ah, ni yeye.
Aisha, waona huyu Sara aliyeketi hapa? Si yule Sara uliokuwa unajua. I'm no longer naive.
Milly, you brought this upon yourself and the biggest mistake you did ni kumuumiza sana.
Ndio mheshimiwa asikuje nini.
Juu alikuwa anataka tumuue, so tutamuua ndio mheshimiwa aendelee kujua kila kitu yake inaendelea sawa.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1. Mbele. 1, 2, 1, 2, 1, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 1. Tena. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Tena nje.
Bisifa, naondoka nenda kutana na wazee wa nyumba kumi.
Naam. Ai, na siku hizi nimekuona umefurahi sana. Mbona uliacha kutafuta msichana yako?
Wajua katika hii kazi yetu ya siasa tumezoea mengi. Tumezoea kukosa, tumezoea kupata, tumezoea mambo yanayotutia pia na huzuni. Sasa inabidi inafika wakati unayakubali, upende usipende.
Why did you call me this late?
Unajua naona kama Sara kuna jambo analonificha na ndio maana nikakuita.
Sarah is really really stubborn and I'm really fed up. Yaani nampigia simu hashiki, mimi simuelewi.
Na nikuulize, hiyo party ya Silas ya graduation inaholdiwa wapi?
Sijui, lakini Sarah ni mchildish. Yaani mimi nimechoka na hii mapenzi yao. Yaani hiyo time yote hajajifunza with this good for nothing Silas.
Huyo mtoto wangu aidha alikufa ama tajua sasa.
Lakini mheshimiwa, saa yote unafikiriaga mambo mbaya. Kwa nini? Huyo msichana anaweza kuwa anajenga maisha yake, saa ingine anaishi mzuri na bwana yake, pahali anakuwa. Hakuna haja ya kufikiriaga mambo mbaya saa yote.
Nakwambia ni katika hali ya siasa tumezoea.
Lakini wewe saa yote unakuwa unataja hii msichana. Huwezi kushughulikia hii watoto wetu.
Kwani kuna siku hata moja nimewatelekeza?
Hawa watoto wangu hawafurahi. Hata mimi sifurahi.
Angalia kama ni shule.
Huwapeleki out. Saa yote unataja hiyo msichana.
Sasa unataka bure. Kama ni shule na watembelea. Ikiwa pia ni nguo na wanunulia. Sasa kuna shida gani?
Nasikia simu. Napigiwa simu. Acha niongee. Tutaongea baadaye.
Mpaka lini?
Lakini nitakuwa naondoka kwa siku kadhaa. So nataka, unajua huwa nakuitanga tu juu ya stori za Sara kila wakati kila wakati, lakini kwa saa hii story ni different.
Ni sawa, uondoka lini?
Naondoka leo usiku.
Na mbona uko na mbio hivyo? Alafu unakaa una wasiwasi. Huyu uko sawa.
Hii story iko complicated sana, lakini nikirudi nitakwambia yote. Msichana nimemwandalia kila kitu chenye utahitaji, so niangalilie vizuri sana.
Nikuulize, Sarah ako sawa ama kuna kitu uniambie?
Nini ambayo unalala?
Sijalala.
Umelala? What is wrong with you? You are drinking so much, so you are drinking so much.
Sasa Joe, ushaika hivyo ukachukia mapenzi? Yaani after everything nilifanyia Dagi, he still had the guts to leave me. Labda hata saizi wako na huyo msichana wana have too fun. Mi niko tu hapa niko na stress kwa job, niko heartbroken. Why?
Yani Dagi ndiye anakusumbua hivi vyote.
Eh, nampenda.
Umemshika red handed.
Hapana.
Ama ni video tu umepata imemixiwa?
Like hata kama alionyeshwa hiyo video siange at least asimame asikize my side of story. Yetu alisikiza hiyo msichana na akajudge na hadi akaniacha.
Jana tulikuwa na wewe na ulikuwa tu sawa, lakini leo unaonekana uko na wasiwasi, yani una amani.
The night is still too young. Yote nitakwambia. Nikirudi lazima yote nitakwambia.
Ni sawa basi, uko na safari njema.
Thank you.
Hata nikwambie, hata mi nilikuwa kwa station tu kama hiyo. Nilikuwa a long time ago. I have someone but alipotea. Hiyo uchungu bado nakuanga nayo. Lakini tu naomba Mungu siku moja nitampata.
Najua utampata and I'm lucky to have a friend like you. Mwenye ako na mimi wakati kama huu. Thank you for being there.
But usijali juu mi story yangu ni kubwa sana. Juu huyo mpenzi nilikuwa nampenda sana kwa roho yangu na alibadilisha maisha yangu.
Na ako wapi?
Si alipotea, si alienda tu, lakini sijui kule aliendanga.
Aje?
Maybe one time tutapatana. Yes, sasa wewe vumilia na ufanye kazi na usikunywe sana vile unakunywa kunywa.
It's okay.
Sawa? Fanya kazi, nitakusimamia kwa kila kitu.
It's okay. Thank you for being there.
Fanya kazi na I think kazi inaendelea vizuri.
Uko sure iko poa?
Okay.
Acha ikue, unaweza make this situation ikue more worse.
How do I make it? How can I let it go? We are the ones empowering these what wanna be dictators. Kuleta hizi ma suggestions sijui za hivi hivi.
Two wrong things can make it right.
But silence has never changed anything. I feel like tunafaa kurudi kwa forest tujaribu kufight for our independence, but our citizens wote ni waoga. Kila msee anataka kuwa wale wa kusema hapa nye, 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 na hakuna chenye wanafanya.
Fight against who? You know, you can't be serious. I rather be a slave alive than kukuwa mtu, A hero lying on the grave.
Muone akiwa hai. Mi ndio nataka kumuua mimi mwenyewe.
Hakuna shinda. Tuta make sure kazi imefanyika.
Hatukuwa tumeagree hivyo.
Unajua mambo imebadilika. Nataka nimuue mimi mwenyewe ndio nihakikishe hatarudi tena.
But mom, hii kazi ni risky. We acha sisi wawili tufanye kazi, tutakupatia majibu.
Kazi tutafanya.
Unajua saa hii nimenunua vijana wangu ndio wafanye kazi wamalizie, si ndio?
Vijana,
Kwa sababu umeshindwa. Mimi nilikwambia ufanye hiyo kazi, lakini unachelewesha kazi yangu.
Madam, tulisema kazi tutamaliza.
Mtamaliza.
Kazi tutafanya.
Kazi tutamaliza. You don't need the boys.
Mi nataka ukifika saa 11 ukiwa ukuwe umemlete.
Saa 10, hata si saa 11, saa 10 tutakuwa tumemleta.
Una uhakika?
Lakini nina uhakika, lakini we kaa nje, sisi tutafanya kazi, majibu tutakupatia. Mume wako akijajua ulikuwa umeungana na sisi, tutauawa. It's gonna be so risky for you.
You see, families wamepotea sana and they are making up those fear, those tales, those stories, unazielewa, na the government wanazinunua.
But hakuna mwenye anajaribu ku do anything to fight for our independence.
Hatajua, atajua namna gani?
Unajua ma'am,
Hiyo ni kitu tunafanya ikiwa siri.
Ma'am, ngoja. Unajua umetulipa tukufanyie kazi. Si ndio? Sasa tulia, tufanyie kazi, kazi safi.
Thank you.
Unajua nilikupatia pesa ngapi ndio hiyo kazi umalize?
Mom, kazi nitafanya. Huo msichana hata tushampata.
Haya, mimi nitakojea saa 11 uniletee report.
Sawa. Na wewe ulikuwa unaongea hivyo kwa nini?
Sasa nikuulize, ulikuwa unataka ajue sauti yangu?
Kuna shida.
Eh?
Shida kubwa hapa sahii ni she wants the girl.
Sikiza, kazi tutafanya. Sawa?
Gosh, nilikutoa wapi?
Unaona? Sikiza, fanya hivi, fanya hivi, lazima hata ningebadilisha sauti tu asinijue.
Ni sawa.
Sawa?
Ni sawa.
Wow, the new celebrity in town.
Do I know you?
That's me. Whom do I resemble?
Ah, wewe ni mtoto wa gavana Uliado, si ndio?
Yeah, it is.
Hey, na hamkasingo nimekunote at first.
By the way, I need to help you.
Unafanya nini huko?
I had come for something which I need you to help me with it.
Uh-huh.
Sasa mimi mtoto wa gavana nimsaidie na nini?
Okay, like, can you put yourself in my shoe?
Mm. Mhm.
For example, your dad is rich, si ndio?
Mhm.
Then unasikia akona mtu mwingine nje.
Mhm.
Like that child, obvious of which ulikuwa unatarajia when your dad pass, wealth yake yote itakuwa maybe tuseme yako, si ndio?
Mm. Mm. Mhm. Yako. Yako. Eh.
So the governor nimesikia akona mtu mwingine nje.
Mm. Mhm. Mhm.
So I need you to help me with it. Like I need some revenge to do.
Some revenge.
Yeah.
Na sasa huyo mtu sasa mimi nitamjua aje?
Okay, I saw you with her at some time in the club.
Mm. Kwa club.
Yeah, kwa club.
Msichana mwenye alikuwa ile day ya commotion kwa club.
Yeah. That girl.
That girl anaitwa nani? Mili, that one.
Yeah, that one.
Oh.
Can you help me find her?
And
I think I will also help you. I think you have some revenge which you need to do.
yeah, hiyo msichana mwenye ameniharibia jina.
Yeah.
So tunaweza saidiana.
Yeah, we can help each other.
It's okay. Huyo dem amekuwa in and out of these hotels, like akikuja kila hoteli anaenda anakuja na jina different.
Yeah.
Lakini najua sura yake. So in case akuja huku nitakwambia.
Yeah. Okay, can I give you my number so that when
It's okay. Acha nikupe yangu, utanipigia.
okay.
Utanitext ni
Jua wale wasichana kwa vile na nilikuwa na was threatened, wanafikiria mimi ni mjinga sana. Walikataa kufanya kazi na watajua mimi ni nani. Tatafuta unataka utafute vijana wengine wale watafanya kazi hiyo kazi.
Kwa nini umeamua tukutane hapa?
Wajua mambo kule jijini yanazidi kupata joto. So this is my rural home. Kama huna habari.
Okay. Mke wako alikuwepo.
Hmm?
Yes. Alikuwepo na anataka kuchukua usukani wa kila kitu. And she still wants me to take the girl kwake. So mimi sijui. I don't know how it's gonna work.
Well, I'll come up with something. Mradi haya maneno tunapeleka kimpango. Tuwe extra careful. Sasa
Okay. But kunakuwa ame change mind kabisa, amebadilika. She has even hired goons for us.
anyway, I'll see to it.
Najua mahali penye naweza nikapata huyo msichana. Kuna mahali penye graduation iko, na huyo msichana atakuwa ana attend hiyo graduation. Lazima niende, tutaenda tumpate huko.
Iko karibu hiyo graduation?
Haiko mbali, iko karibu.
Eh,
Yeah, like kitu kama 1 kilometer away from penye tuko sasa.
itakuwa kama lini?
Hivi karibuni lazima wajue kijana wa mheshimiwa amerudi, Simba amerudi.
Oh, na ni kweli.
The real junior mwenyewe amerudi.
Eh, si unaona vile ni siku ile ulikuja sasa umekuwa nini?
Yeah, lazima lazima, yeah, kabisa.
Umekuwa na nguvu sasa. Changamka na uwaonyeshe wewe ni kijana nini mkamilifu.
Yeah.
Utafanya hiyo kazi.
Lazima. Wacha nikienda nikapatane na vijana sahi sahi tu, then nitakuja nikupatie feedback venye kumeenda.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, hiyo itakuwa poa sana.
Yeah.
And the men want cash because the things the way venye kunaendelea ndo kunazidi kuwa kubaya, and they want you to add cash on them and they are really on my neck.
Hakuna shida. Kama ni habari ya pesa, hapa hakuna shida.
Ni sawa, ni sawa, lakini tulikuwa na agreement kwamba yule msichana hatauawa and she still has a plan to kill that girl.
Sasa
So and she is my friend. Sasa sijui kutakuwaje.
nimekwambia I'll come up with something.
Okay, I trust you, sir.
Right? Niamini, niamini.
Nakuamini.
Yeah.
Haya, mimi I'll just have to go back to town saizi haraka ndio nione venye kutakuwa, kwa sababu the goons wanamtafuta. Okay, thank you, sir. We'll communicate.
Welcome.
Yes, thank you.
Bye.
Okay.
Oh my goodness, unakaa fiti.
Hata mwenyewe siamini kani mimi yani.
Eish, that's my guy.
Eish.
Unakaa poa. Come on, congratulations.
Thank you babe.
Congratulations.
Na mimi mwenyewe siamini siku ya leo imefika.
Hebu zunguka nikuone na graduation gown.
We zunguka kwanza.
Hapana, zunguka. Eish. Ouch. Wow, congratulations. Aki siamini.
Here comes the engineer.
Yo.
Here comes the king.
Yo.
Ah! And the queen of course.
Ouch. Wow.
Hey.
Hata haikangi hivi.
Mi hata siamini. Kumbe hizi vitu za furahisha shingo, unasikia masaji zingine hapo, lakini hazishindi zako.
Hey. Mm. Mwah. Congrats. Mwah. Wow, alafu sasa look good.
Mi hata sijafurahia graduation.
Mm.
Nimefurahia uwepo wako hapa yani.
I know.
Wewe ndo kila kitu katika maisha yangu.
Thank you.
Nakwambia ningeambiwa niache graduation kufuate wewe, ai, degree ningeachana nayo mpenzi.
Mm. Usinifuate basi.
Ai.
Congratulations.
Alafu sasa si tukitoka hapa tutapitia kule movie.
Mm, lazima manze.
Alafu
Movie, then movie.
movie alafu movie. Mpenzi wa niparale, yani sikia leo najisi.
Eh, wow.
Hey!
Eish.
Hey, mimi si student.
Aki siamini ni wewe.
Mimi si mwanafunzi tena wazee.
I know. Wow.
Nashukuru nimefikia kiwango hichi nikiwa na wewe.
Mhm.
Umekuwa msaada sana na umenitia morali, umenipa motisha.
Mm. Mm.
Umekuwa maana sana katika maisha yangu.
Mm.
Asante sana mpenzi.
Mm. Welcome. Eh, nakupenda.
Hata mimi abujubuju, abujubuju.
All the best. Ah! Singoja kwanza nikwambie all the best kwa maisha yako, upate job yenye itatusaidia.
Job nitapata.
Eh. Lazima sasa niambie abujubuju.
Abujubuju.
Uko na ujinga.
Tutembe tembe huku kwanza tuangalie mandhari, alafu tutajua vile watatuambia.
Mm.
Biaisha,
Ndiyo.
asante sana na kushukuru kwa kazi ulionifanyia. Na kama si wewe, huyu mtoto wangu sijui angekuwa wapi.
Nashukuru na ndio maana niko hapa sababu yako. Chochote chenye utahitaji, kila kitu nitakufanyia.
Asante.
Lakini huyu msichana naona ni mwelevu sana, na hivi karibuni naona kaa atakuja kujua hii story. Na ujue lazima tutengeneze ya kwamba kila kitu chenye ulichokifanya ulikuwa tu bado ni ile tu fatherly love, si ati ulikuwa na story ingine.
Enyewe huyu msichana atakuja jua siku moja, na yafaa pia ajue, lakini wakati si sasa.
Hapo ni kweli.
Bado roho yake ina machungu, lakini wewe mchunge.
Na huyu bibi yako naona kuna roho chafu sana. Juu kulingana venye naona namuona na hii story ya huyu msichana wako, sioni ikipelekana na venye nilikuwa nadhania.
Alafu nipata fununu eti nitakuja kuwa babu eh?
Hiyo ni ukweli. Hapo.
Nitapata mjukuu.
Ndiyo, utakuja kuwa babu, lakini kuna kitu moja nao kinachoniogofya. Huyo msichana naona kama akipata tu nafasi tu anaweza tu enda na ayavye.
Kitu utakachokifanya utamchunga. Mimi I've got men on the ground. Nothing will happen of the sort.
Sawa basi, kama umeyaplani hiyo yote hapo ni sawa, lakini na mamake kumhusu.
Silas! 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 Silas, wake up! Silas! Silas, wake up!
You are so cunning there.
Nilikuwa tu nataka kutizama nione ulivyo handsome. Ya, na nishukuru mbingu kwa kunipa mwanaume kaa wewe. Yaani hivi ulivyo, wewe ni wangu.
Wewe ni mzito, shuka kwanza. Yaani ningejua wajifanya singekubeba kabisa.
Ay, lakini babe, mbona hata hukunitumia success card tukiwa shule?
Wasema success card. Mimi hata barua yenyewe singeweza kuandika.
Mbona?
Wewe si wajua vile barua zetu haziko very not. Nilijua.
Usinichukulie kwa udani.
Huyu mama acha huyu lazima akufe leo.
Unajua
Huyu lazima akufe.
mabaya ulinifanyia wewe. Eh?
Huyu unaona hii?
Ni ya uchungu sana.
Unaona hii? Wewe.
Nina siku ya uchungu.
Unaona hii?
Na saa hii siku yako ya mwisho ndio hii. Hii mnyama itakukula saa hii.
Unataka nini?
Hata ina nyama ya kukula.
Tunataka ukufe.
Hakuna
Eh?
Hii kitu haiwezi kufa juu yako.
Sawa.
Unajua siku ile ulikuja na mama yako.
Cheki Max.
Ulinitendea mabaya. Ukaharibu nyumba yangu.
Acha nikuonyeshe venye anafanyanga sasa.
Nataka mfanye haraka.
Hebu nyamaza.
Saa hii.
Nyamaza.
Kuna nini?
Fungua mguu.
Hakuna masaa ya kupoteza. Haraka haraka.
Wewe Fungua, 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 fungua hapo.
Nyamaza. Sawa. Don't waste my time.
Uchungu nilionayo itaisha leo.
Shika hapo. Boom, shike. Wewe.
Cheki, relax. Sawa sister.
Haraka haraka. Wacha kulia bure wewe.
Nyamaza.
Saa hii mnyama atakukula.
Ulifunga pia wewe, harakisha hiyo job. Unalilia nani? Unalilia nani? Acha kuniangalia.
Hujamfungua?
Harakisha manze.
Saa hii angekuwa nyama sasa. Ya mnyama.
Nyamaza. Nyamaza.
Haraka haraka. Simchukue.
Wacha mama, wacha tufanye. Aki usichafue mkono yako mama. Mama usichafue mkono yako.
Unajua?
Wacha nifanye. Wacha nifanye mama, usichafue mkono.
Unajua nataka nitende mimi mwenyewe.
Hapana, hapana.
Mama, usichafue mkono.
Tukufanyie kazi.
Tutakufanyia kazi.
Unajua uchungu niko naye?
Pole.
Wacha tufanyie tu. Wacha.
Na mnagojea nini? Na mnagojea nini? Mnagojea nini? Mnagojea nini? Weka miguu juu.
Cheki eka mguu. Hapa hakuna si ati nini, si ati kitu sister, ni miguu weke.
How come unataka kunipeleka mimi?
I don't have a girl, that's what makes you
So like unataka twende tukafake tuna date kwa mama yako?
Yeah.
Hiyo ni kazi unanipea nilipe?
Yako kama aliaga.
Mimi nitaamini amekufa nikiliona kaburi lake.